Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Tulifikia hapo kwenye aya 112. Allah anamwambia mtume wake, hii ndo dasturi ya kazi hii ya utume, na hivi ndivyo ilivyo mgawanyiko wa watu, wengine wanakuwa wamenyooka, wengine wamepinda. Ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kila nabii nimemjalia katika wakati wake kuwa ana maadui. Shayatin al-insi wal jinni, maadui wa haki ni mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini, na hawa hutafutana wakawa wanashirikiana, wakorofi katika majini na binadamu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, wanasaidiana maarifa, wanapeana maelekezo. Maelekezo wanayopeana ndo Allah kaita kama ni wahi, wanapeana wahi baadhi yao wenyewe kwa wenyewe. Zukhrufal qawli ghurura, maneno yaliyopambwa pambwa akilini mwa mtu yanaweza yakaonekana yamenyooka mazuri, lakini yanakuwa ni ya uongo na udanganyifu. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, ma faaluhu, watu wasingefanya hivi. Angetaka Mola wako wasingefanya hivi, lakini kataka, kwa sababu kawapa uhuru na wana khiari. Mtu yoyote akiwa huru huchagua atakalo, na madam kakhiarishwa huchagua atakalo. Ndo mtihani wenyewe, mnapimwa nani atafahamu na nani hafahamu, nani atatafuta kheri na nani atapenda shari. Alafu baadaye mtakuja kupewa matokeo. Angetaka wote wanyooke, lazima wakitaka wasitake, uwezo huo anao. Wote wangenyooka, wangemfahamu, wangemheshimu, wangemuogopa. Lakini kawaacha huru ili awapime, nani atanielewa kabla ya siku ya kuonana naye. Waliya'lam Allahu man yakhafuhu bilghaib, anatafuta Allah nani katika viumbe wake atamuogopa kabla hawajaonana, ndo akawaweka katika uwanja huu kuwapima. Fadharhum wama yaftarun, kwa hivyo wewe hawa watu waliopinda wakorofi, waache na mambo yao wanayoyazua, wasikusumbue. Aya ya leo tutaondokea nayo 113. Allah anasema walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini wakipeana maagizo yale ya uongo yaliyopambwa pambwa yatapata wapokezi. Walitasgha ilaihi, watayakubali, wataelekea kwenye maneno hayo ya uongo, au zitaelekea kwenye hayo maneno ya uongo ya mashetani. Afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za watu wasioamini akhira, katika binadamu na katika majini. Majini wako Waislamu na makafiri, na wanadamu wako Waislamu na makafiri. Wanapatikana watu wa kheri na washari, na majini wa kheri na washari. Sasa kuwepo kwa hawa mashaitani ni mtihani anautumia Allah kuwapimia viumbe wake. Haya haya ya uongo, ya udanganyifu, ya upotoshaji wanayoyafanya mashetani, kuna nyoyo za watu zitamili kuyapenda, kuyashabikia, kuyafanya. Ndio mnasikia story inaovuma mjini sasa hivi. Kuna mwanamuziki mmoja anasema kafanya research, kagundua Mungu ana jinsia ya kike.
Kwa sababu ya huruma huruma yake, kuchukulia chukulia mambo, mzembe uzembe na hivi, anafikiri yeye na uhakika Mungu ni mwanamke. Unaona? Na kwa sababu ni nyota, anaitwa star, atachukua tu watu watakaounga mkono hoja yake. Nyuma yake kuna kundi la washabiki, watamshabikia tu. Na Allah yupo, anaitwa mwanamke, yupo tu, hajachukua hatua yoyote. Hii ndo sunna ya ulimwengu kwamba Allah kaweka kipindi cha kuishi maisha haya duniani ni mtihani, na atafuta atakaye pasi na atakaye feli. Kwa hiyo hayo ni maneno ya uongo halafu ya upotoshaji, lakini yamerembwa rembwa, yana mvuto kidogo kwa watu, nyoyo za watu. Kwa hiyo nyoyo za watu wazembe wasio na imani zitaelekea huko, walitasgha ilaihi, zitaelekea kwenye hayo maneno ya uongo. Afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za wale wasioamini akhira, wanaona maisha ndo haya haya. Waliyardauhu, halafu wenyewe wakishayaamini wataridhika nayo, tasema jamaa katoa kitu safi bomba, kanyoosha maelezo, watashabikia. Waliyaktarifu ma hum muqtarifun, wakishayakubali na kuyashabikia watayafanyia kazi maneno ya uongo, wataishi kuyatumikia. Kwa hiyo wakiyatumikia, waliyaktarifu, watakuwa wanachuma ma hum muqtarifun, hayo watakayoyachuma kwenye dunia yao. Wakishamalizana na dunia, wakiondoka mbele, watakwenda kukuta matokeo ya kazi zao walizochuma. Afa ghaira Allahi abtaghi hakama, hivyo mimi, yani Mtume anasema, afa ghaira Allahi abtaghi hakama, nikatafute hakimu asiyekuwa Allah. Wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala, hali ya kuwa Allah ndiye aliyekuteremshieni kitabu kinachopambanua mambo waziwazi, kinachoelekeza kwenye haki, kikatofautisha kweli na uongo. Alicholeta Mola wenu hakitoshi kuwa ni hakimu mpaka munilazimishe nikatafute hakimu mwingine. Walladhina atainahumul kitaba, na wale tuliowapa kitabu, waliosoma Taurati na waliosoma Injili, ya'lamuna annahu munazzalu min rabbika bilhaqi, wallahi wanajua Muhammad kwamba hii Qur'ani ni maneno yaliyoteremshwa kwa haki kutoka kwa Mola wako. Kama kuna waliosoma vitabu vilivyotangulia hawawezi kupinga chochote kwenye Qur'ani. Wanajua kwamba Qur'ani ni maneno ya wahi ulioteremshiwa kwa haki. Fala takunanna minal mumtarin, kwa hiyo na wewe mwenyewe usiwe katika wenye kujitilia shaka, ukasikiliza maneno ya hao wahi wa mashetani ukasema labda kweli wanachosema. Hapana. Fala takunanna minal mumtarin, usiwe weye mtume na wanaokufuata katika wenye mashaka na wahi wa Mola wako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walitasgha ilaihi, na ili zielekee kwenye hayo maneno ya kupambwa pambwa ya uongo, zukhrufal qawli. Mashaitani wana maagizo yao wanapeana, ni sehemu ya mtihani wa viumbe katika dunia hii. Yanatolewa maagizo ya mashaitani, yanatupwa kwenye jamii pana ya watu ili iwe ni sehemu ya mtihani wao. Walitasgha ilaihi, waelekee kwenye uongo huo au zielekee kwenye uongo huo, afidatu alladhina, nyoyo za wale ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaamini kama kuna maisha baada ya dunia hii. Maana yake walitamila ila hadha alqawli almuzakhraf, ili zielekee kwenye hizi kauli zilizopambwa pambwa, qulubul kafarata, nyoyo za makafiri, nyoyo za watu wasiomwamini Allah zinakubali haya maneno ya shaitani, awe wa kibinadamu au awe wa kijini, zinapokea haraka na zinapenda.
Umetupa mtihani huo kupimwa watu, lakini wako ambao wanafeli, wanachukua maneno ya mashaitani yaliyopambwa pambwa, yanapendeza nyoyoni mwao na wanayabeba, wanayafanyia kazi. Waliosaddiquna bil alladhina la yusaddiquna bil akhirah, wanaochukua maneno ya mashaitani ni wale wasiosadiki habari za maisha yajayo ya akhira. Wanachukua kila kinacholetwa mjini, wanaishi wanakifanyia kazi. Msanii anaambiwa kioo cha jamii, akivaa dhahabu na wao wanavaa dhahabu. Yeye ndo anayetoa wahai kwa wafuasi wake. Kwa hiyo wanaupokea wahai na wanaufanyia kazi, lakini wahai uliotoka kwa Rahmani hakuna anayeujali, unaachwa kama ulivyo. Waliyardauhu, halafu nyoyo zikeshaelekea kwenye huo uongo wa mashaitani, nyoyo hizo zinaridhika na kilichotumwa kutoka kwa mashaitani. Waliyardauhu, nyoyo za watu wasioamini akhera wanaridhika na huo uongo. Waliyaktarifu ma hum muktarifun, alafu wanayachuma watakayoyachuma kwa kuufanyia kazi huo uongo. Pakusema ovyo watasema, pakutenda vitendo vya ovyo watatenda. Ndo sehemu ya mtihani wao, wanafeli, lakini wenyewe wanajiona wako sawa. Waliyardau bihadha albatil, na waridhishwe na batili hii ya mashetani. Waliyaktasibu ma hum muktasibuna min alatham, watakapoyafanyia kazi maneno walioridhika nayo kutoka kwa mashetani, kinachozaliwa hapo kwa kufanyia kazi maneno ya shetani ni kuchuma dhambi mwenyewe unazojichumia. Waliyaktasibu, ili wapate kuchuma, hao wanaofuata maneno ya shaitani wapate kuchuma ma hum muktasibun, yale ambayo hapa duniani itakuwa ndiyo chumo lao wanalolichuma, minal athami, katika madhambi. Wakiitwa kwenye adhana waje wamsujudie Rahmani, wanasema wama rahmanu anasjudu lima ta'muruna, Rahmani ndo nani? Si tukasujudie huyo mnayetuamrisha kumsujudia? Hawakubali, lakini wanaweza wakasujudu kwa Ibilisi, wakasujudu kwa shaitani, wakanyenyekea na wakatii maagizo yake. Aya ifuatayo, afa ghaira Allahi abtaghi hakama, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa aseme hivyo, afa ghaira Allahi abtaghi hakama, hivi asiyekuwa Allah mimi ndo nimfanye kuwa ni hakimu? Yani maana yake, qul lahum ya Muhammadun, ewe Muhammad, waambie hawa watu wako Makureshi hao Maka hapo, waambie afa ghaira Allahi atlubu qadiyan, hivyo mimi nikatafute kadhi asiyekuwa Allah ahukumu baina yangu mimi na nyinyi. Afa ghaira Allahi, hivi asiyekuwa Allah, atlubu qadiyan baini wa bainakum, ndo nimtafute asiyekuwa Allah nimfanye awe kadhi wa kutuhukumu baina yangu mimi na nyinyi, yeye mtume na wanaomfuata na wale wenye kuabudu dini ya wazee wao ya masanamu. Qala Abu Hayani, mwanawachuoni mmoja Abu Hayani alipotafsiri aya hii kasema hivi, qala mushriku Quraishi, walisema washirikina wa Kikureishi wa Maka pale, lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kumwambia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Viongozi wa Maka walimwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'al bainana wa bainaka hakaman, hebu tutafute mtu wa kusuluhisha huu mzozo wetu, muamuzi, ebita baina yetu na weye. Ij'al, amua weye, jaalia weye Muhammad, bainana wa bainaka, baina yetu sisi na wewe, hakaman, jaalia awepo muamuzi au ukipenda msuluhishi atakayetuwekea sawa tofauti yetu tunayotofautiana. In shi'ta, Wakamwambia, kama utataka min ahbari lyahudi, tafuta katika wanawachuoni wa Kiyahudi. Hawa ndo watu wa kitabu, kama wewe unavyosema umepewa utume, na hawa kwao wamekuja mitume wengi tu. Habari ya dini hawa huwababaishi, wanajua. Hawa wanamjua Mungu, wanajua vitabu. Kwa hiyo tafuta mwanawachuoni wa Kiyahudi au Nasara, au tafuta mwanawachuoni wa Kinasara. Hao ndo watu ambao wanaongea kama unavyoongea wewe. Lakini tunao hawa kwa muda mrefu hawajatuletea ukorofi kama ule uleta wewe. Wewe haya unayapata wapi? Kwa hiyo tafuta hawa watu wa dini ambao tumeishi nao kirafiki kwa muda mrefu, hawajatukorofisha kama ulivyotukorofisha wewe. Waje watuhukumu baina yetu sisi na wewe. Sasa watu wenyewe hawa wanaoambiwa ndo wawe mahakimu, wao wenyewe hawamkubali Muhammad, wanampinga. Sasa kesi ya nyani ukampengedere haihukumu. Ndo sababu ya kupewa agizo hili. Makureishi, viongozi wa Maka, walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'al bainana wa bainaka hakama, jaalia baina yetu sisi na wewe muamuzi. In shi'ta min ahbari lyahudi, ukitaka mtafute muamuzi huyo katika wanawachuoni wa Kiyahudi, au nasara, au katika wanawachuoni wa Kinasara. Liyukhbirana anka, ili tumuhoji atutaarifu kuhusu weye. Tumuulize Yahudi au tumuulize Mkristo, unayeridhika naye weye, mtafute tumuulize kuhusu weye. Bima fi kitabihim, atupe habari zako kwa mujibu wa maagizo yaliyomo kwenye vitabu vyao. Hawa watu wa kitabu wana dini zamani kabla wewe hujaja, tumeishi nao, hawajaleta matatizo kama uliyoyaleta wewe. Kwa hiyo tafuta wasomi wa dini hizi, mmojawapo utakayeridhika wewe atuhukumie, atupe taarifa zako, wewe ni nani? Umefahamiana? Liyukhbiruna, ili huyo tutakayemfanya hakimu atukhabarishe, anka, kuhusu wewe Muhammad, fi kitabihim, ukoje wewe kwenye vitabu vyao, min amrika, kuhusiana na hili jambo lako unalodai la utume. Hawa wana vitabu kutoka mbinguni. Kama wewe ni mtume utakuwa unajulikana huko na wao watakuwa wanafahamu. Tafuta. Fanazalat, ndo ikateremka aya hii, afa ghaira Allahi abtaghi hakama, mimi hakimu wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Munanitaka nikatafute hakimu wa kusuluhisha baina yangu na nyinyi asiyekuwa Allah? Inawezekana vipi? Wa huwa alladhi, na huyo Allah ndiye ambaye anzala ilaikumul kitaba mufassala, Allah ndiye aliyekuteremshieni kitabu, na mimi nimepewa kitabu. Maelezo ya kitabu hichi hayana utatanishi, hata mtu mjinga anayaelewa. Mbona ni rahisi kufahamu Qur'ani, si lugha ngumu iliyotumika, tena imefafanuliwa vizuri tu. Mna haja gani ya kutafuta hakimu wakati Allah mwenyewe anatosha kuwa ni hakimu? Anzala Allahu ilaikumul Qur'ana biawdahi bayanin, Allah amekuteremshieni nyinyi Qur'ani, tena iko wazi ufafanuzi wake, iko kwenye lugha yenu ya Kiarabu, na nyinyi mabingwa nguli wa lugha, munafahamu kinachozungumzwa. Haitoshi Qur'ani kuwa ni mpatanishi baina yangu na nyinyi. Mufassalan fil haqi, mufassalan fihi alhaq wal batil, kwenye Qur'ani imepambanuliwa wazi wazi, haki iko huku na batili iko huku. Atakayeizingatia yoyote anao uwezo mwenyewe kutofautisha, kajua kweli hii haki na hii ni batili. Maana Qur'ani ikizungumza habari ya wema inazungumza na uovu, mwenyewe unaweza kulinganisha. Ikizungumza habari ya moto inazungumza na pepo, mwenyewe unaweza kulinganisha. Ikiwazungumza waliopatia na waliokosea, mwenyewe unaweza ukapasisha kweli hawa kwa njia hii wamekosea. Qur'ani ipo iwazi. Nikatafute hakimu kwa watu wa kitabu. Muwaddahan, kitabu nilichopewa cha Qur'ani kimewekwa wazi, kimechambuliwa.
Kimeweka wazi alhuda min ad-dalali, uongofu unajulikana kutokana na upotofu. Hakuna haja ya mie kunambia nitafute hakimu wa kuja kuhukumu baina yangu na nyinyi. Hakimu yupo, hamumtaki tu. Walladhina atainahumul kitaba, alafu Allah akamwambia mtume wake, walladhina atainahumul kitaba, hao tuliowapa kitabu, kama wamekisoma kitabu chao, wenye Taurati kama wameifahamu Taurati yao, na wenye Injili kama wameifahamu Injili, ya'lamuna annahu munazzalu min rabbika bilhaqi, Qur'ani wataifahamu kwamba ni kweli imeteremshwa kwa haki kutoka kwa Mola wao, wanajua. Yani ulama ulyahudi wa nasara, hawa wanawachuoni wa Kiyahudi na wanawachuoni wa Kinasara, wabobezi kwenye masala ya kitabu. Ya'lamuna haqqal ilmi, wanajua upeo wa kujua, anna alqur'ana haqqun, kwamba Qur'ani ni haki kweli, ni maneno ya Mola mlezi. Litasdiqihi ma indahum, kwa sababu Qur'ani haijasuta wala kupinga chochote katika walionayo. Qur'ani inakubaliana kwa 100% na Taurati, inakubaliana kwa 100% na Injili, inakubaliana na Zaburi na vitabu vyote vilivyoteremka kutoka kwa Allah, kwa sababu hichi nacho kimetoka huko huko. Fala takunanna minal mumtarin, kwa hivyo wewe mtume usiwe katika watu wenye mashaka na kitu ulichopewa. Kitu ulichopewa Qur'ani usiitilie shaka, usiwe na shaka nayo, imenyooka, iko sawa, na wao wenyewe wanaijua. Wanapinga kichwa mchungwa tu, sema tunajua hii ni haki, lakini hatukubaliani nayo kwa sababu ya aliyepewa hatumpendi. Ingekuja kwetu ingekuwa tu imefika mahala ndipo, lakini huko ilikopelekwa ndio kikwazo, sisi hatumkubali huyu. Wana sababu zao za ubinafsi, lakini hawawezi wakakanusha kilichomo katika Qur'ani. Kwa hiyo elewa hivyo Muhammad, hawa waliopewa kitabu wallahi wanajua upeo wa kujua kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki kilichoteremshwa kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarin, kwa hivyo usingie we na shaka juu ya ukweli wa Qur'ani. Fala takunanna minashakin, usiwe miongoni mwa wenye shaka. Qala Abu Suudi, mwanachuoni mwingine Abu Suudi amesema, wa hadha min babi tahyiji wal ilhabi waqila, huu ni katika mlango wa sifu sura ya kumwambia mtu hicho ulichoshikilia umeshikilia kitu cha uhakika, endelea kubaki nacho, kitunze, una kitu sahihi cha sawa sawa. Wakila, na panasema vile vile sidqan fima sadiqan ni sidqan fima akhbara, ni ukweli mtupu kilichozungumzwa na Qur'an. Sidqan fima akhbara, ni ukweli mtupu katika ambacho Qur'ani imekizungumzia. Wa adlan fima qada wa qaddara, na ni uadilifu mtupu hukumu ambayo kwenye Qur'ani imezungumziwa na ikaamuliwa ifanyiwe kazi. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yamenyooka na yametimia maneno ya Mola wako, ni ukweli mtupu uliozungumzwa humo na ni uadilifu mtupu sheria zake zilizowekwa humo. Hakuna yoyote anayeweza akaleta ukosoaji. La tabdila likalimati llahi, la mubaddila likalimatihi, hapana katika viumbe ulimwenguni anayeweza kubadilisha maneno yake, akasema neno hili hapa kaliweka sivyo, angeliondoa akaliweka hili hapa, ingekuwa imenyooka zaidi. Wallahi hatokei wa kurekebisha. Hivyo ilivyokuja, yani hivyo ndo sahihi. Hakuna fundi, mtaalamu, mwerevu, mweledi yoyote anayeweza akaleta mabadiliko. Hivyo ilivyoletwa ndo hivyo hivyo. La mubaddila likalimati, hapana atakayebadilisha maneno ya Qur'ani, yataendelea kubaki hivyo hivyo. Kuna watakao yakubali na kuyakataa tu, Lakini yako kama yalivyo. Mimi na wewe tutasoma, alafu tukisha tutamwachia mwenyewe mwenye maneno yake. Tutafanya tunavyopenda sisi, sio tulivyoelekezwa. Hicho kinawezekana tunafanya, lakini maneno yatabaki yako vile vile. Hakuna fundi atakayeweza kuleta usanii wa kuedit kitabu kama ilivyofanywa kwenye vitabu vilivyopita. La mughayyira lihukmihi, hapana katika ulimwengu huu atakayebadilisha hukumu za Qur'ani, wala radda liqadaihi, wala hapana anayeweza kurejesha, kukataa maamuzi yaliyotolewa kwenye Qur'ani. Atayachukia, lakini kwenye Qur'ani yatabaki hivyo hivyo yalivyoandikwa. Maana mwenyewe amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndo tulioteremsha Qur'ani na sisi tutailinda. Wa huwa samiul alim, na huyo Allah ambaye ameleta hicho kitabu mufassala, as-samiu, anasikia yanayosemwa na viumbe wake, al-alim, anajua yanayojiri, yanayotendwa katika ulimwengu wa viumbe wake, anasikia na anajua. As-samiu al-alim. Ai, maana yake Allahu samiu li aqwali al-ibadi, Allah anasikia kauli za viumbe wake. Tunachonga sana, tunaongea mengi, lakini hakuna ambalo unaongea likawa limepotea. Kila ulichoongea kipo kumbukumbu yake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, mwanadamu yoyote hatamki neno kinywani mwake ila limehifadhiwa kwa maandishi. Yupo raqib na atid, mmoja anaandika mazuri tu, mmoja anaandika mabaya tu. Kwa hiyo Allah anajua kauli za viumbe wake. Alalimu, alafu anajua biahwalihim, hali zao, movements zao, mishemishe zao, anajua kila kitu. Kila kitu kiko kwenye record. Leo unafanya halafu unasahau, kesho unafanya mengine unasahau, kesho kutwa mtondogoo unafanya. Kila ulichokifanya kwenye ulimwengu huu kipo, uko mbele unaenda kukikuta kama ulivyokifanya. Na Allah anajua kila kitu, anasikia kila kitu na anajua kila kitu. Kwa hiyo anasikia, as-sami'u li aqwali al-ibadi, anayasikia maneno ya waja wake vile wakisema. Al-alimu bi ahwalihim, na Allah anazijua hali za viumbe wake wote.